Kali inakupeleka namna gani? Na serikali ya Kenya Kwanza vile ilisema itaangalia watu wa mjengo, mkuwe mnapata kitu mzuri kidogo, hata nyinyi muenjoy.
Kwa sasa tunang'ang'ana, hatuwezi sema tuko mbaya na tuko vizuri. Bora unapata lishe, lakini kulingana na mimi maisha ya saa hii iko juu na pesa tunapewa iko chini.
Pesa iko chini.
Naona ni kama kwamba haitanikidhi maisha yangu, mahitaji yangu yote. So ningehimiza kama kuna kitengo inahusiana na mambo ya mjengo kwa hiyo budget, waseme construction ipandishwe, mtu wa chini akuwe 700 ambapo ni labor.
Labor.
Ya labor. Ya, na fundi aanzie kwa 1,500 at least, ndio tukue tuko at least class iko somehow.
Mimi nashukuru kwa wakati wako na kuhimiza Wakenya. Na before tumalize, watu wa mjengo, vijana wa mjengo, mafundi, kwa watu wa mkono wote, wale wajachukua SHA, ungewaeleza jambo gani?
Ningewahimiza kwamba waregister SHA, hujui ni nini kitafanyika kesho ama leo after minutes. Chukua SHA ulipie, ili ukienda kuuliza umeregister SHA, uambie ndio niko through, ndio waangalie utibiwe.
Asante kwa wakati wako.
Haya, pia wewe.
Haya, mbarikiwe.